Kiu ya neno la Mungu, kwa sababu kile kitu kinatesa watu ni madhabahu. Utakuta mtu ameitwa jina la huyo mtu wa zamani litakuwa likikusumbua. Babango mkanyika nobo mkanyika. Yeye anapendaga sehemu za nyikanyika. Bwana siwe sana. Hata ukimpatia hapa kwa kukonama chini ukundi, anataka kukaa huko nyikani. Endelea hapo.
Kutazama, okay, mstari wa 14. Kutazama mtatazama wala hamtaona, maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito,
Aha. Aha. Eh.
na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya.
Aha. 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 Hapo Bwana asifiwe sana. Ndio unasikia watu wengi wanateseka, hata ukimhubiria Injili hataki kuachana na madhabahu, ili akiachana na madhabahu atapona. Halo. Na ndio unaona watu wengi hata wakikuja hapa wanataka kujaribu nguvu ya Mungu. Na Yesu anasema nini? Anasema hawataki kuokoka, maana kuna magonjwa mpaka uokoke, bila hivyo hakuna. Ndio unaona mimi siombeagi watu hivi hivi. Kwanza namuuliza kanisa, oh, sio sema na mtumishi wako. Kwa mtumishi kanisa chako sheka, kwa sheka ni mimi. Mchungaji wako ni nani? Bishop wako ni nani? Hai mtaalamu, mani kanidongo. Akunda tesi amwambia hapo hakuna. Hivyo ni mikora hiyo. Bwana sio sana. Eh? Hiyo ni mikora. Ni mikora. Kabona ni kanisa shakasola nyumbeni na shia panuka na shia njashikadini. Tashako nyendenya nyumbeni ngapo. Uma madhabahu vyo hainde jiko. Takavunja katakavunja madhabahu, maana sikile sho kanisa shako vunja madhabahu. Katakavunja madhabahu, pesa na kitu madhabahu yako ni gani inayokusimamia? Tu na huna na tumia kiroho. Bwana sasa. Unajua wapendwa, neno la Mungu ni neno la Mungu, na mpango wa mwanadamu ni mpango wa mwanadamu, na mpango ya elimu ya dunia ni mpango ya elimu ya dunia, lakini neno la Mungu huwezi kulibadilisha. Na ndiposa unakuta injili ya siku hizi wanajifanya digital, lakini digital hakuna kwa neno la Mungu. Bwana sasa. Na ndiposa unakuta mimi wanapenda injili ile ile ya zamani. Lecho Mungu, kwani Mungu mwendia. Eh? Eh? Iko. Lakini mwangungu ukienda ukichanganya kidogo haifanyi kazi. Mwangungu ni kama password. Kama ni password 4466 ukaandika 4467 haiendi. Sasa hiyo watu bado utasikia mtu unakutana na mtu yeye ni mtu wa Mungu, lakini hebu mueleze mambo ya Mungu inafanya kazi gani? Omoni pressure yake, sukari yeka, kwenda mbio koka, maduneni sikira. Eh? Bado sasa hata redio ikafungulo amsa kama hiki hata simu cheni waibika vibrate, maana ke ikadena na ndingo kuta kupotoka kuta kufunuka. Na ubona bado ukaso kumana. Bado sasa ubona bado ukaso. Na sio wa kusema ni Mungu sio kanisa. Eh? Ah. Haleluya. Unajua wapendwa, kama ni mzee wa kanisa, mzee wa kanisa is a pillar of the church. Na onko roho Mungu anasedia. Kabona yoro heka, yo kindu mdu boka, goshi kwa nusabu, ubo ujumbe hungi boka. Yeah. Takabona huko mtoka na pressure. Bashirika na venza pressure sport vini. Maana noko nikufikiria mkono. Sasa Wapendwa, tuambiane ukweli. Sasa Biblia inasema nini? Hawa watu, Yesu akauliza, kwa nini hawa watu umenena kwa mafumbo? Akasema hawa watu nimenena kwa mafumbo ili hawawezi kuelewa. Hata nikinena kwa ukweli hawaelewi, kwa sababu ndani yao hawaamini, ndani yao mioyo yao ni migumu, ndani yao mioyo yao ni mizito, ndani yao wako na upinzani. Halo? Maana injili ilikuja nyuma ya watu wamejua Torati. Sio kama unanielewa? Siku moja nilikuwa nafundisha hapa kanisa, watu wanasema, wakauliza panta sijui nini, namwambia watu wanajipoteza wenyewe. Tumetoka huko kwa dini. Nacho nafundisha kwa mikuu. Bwana Yesu. Na kama wokovu umekuja, msalaba kwa baduka kwa kazi. Itasibo shefana agachie nimiko kwa nitasibo kwa bado shaka. Bwana Yesu. Unabeba ya nini? Kama isekukira. Haleluya. Ndio hii kitu ilisumbua hawa watu mioyo migumu. Pendeka nalo. Sio kama hawakuwa na hapa makutano kulikuwa na Mafarisayo, kulikuwa na Masadukayo, kulikuwa na watoza ushuru, kulikuwa na kila aina ya mtu, mpaka maaskari walikuwa pale. Nenda kuotea wewe sasa isini bwana watu. Wanaambiwa na Yesu namna gani? Toshekeni na mshahara wenu, msidhulumu mtu. Na endo nimeluko. Hey. Msitumie rushwa. Hey. Kila mtu alipangiwa jambo lake, lakini kwa sababu ya mioyo migumu hawataki ile ukweli, wanataka ile ya kudanganya. Ni wiki ile nyingine nilikuwa Mkamboni, kwa nazungumza na wachungaji wengine na watu wengine, kaambia wapendwa, mwangu mwa soko mchingamze ani nyikanse hachi soko mchinga wa na mauza nechi mauza sukindo sukuna aida arusa tikindu mwamanya mwashomye Biblia kwa watu. Wakati Yesu aliingia na kupiga watu na micheledi, kwani walipigia nini? Walipiga hizo sio biashara hizo hiyo. Kwa sababu pale hivyo hizo nini zinafanyika hapa, kuna roho Mungu. Huwezi kuuza vitu hapa juu atutegemee mlete wagonjwa hapa wapone. Ha? Hakuna. Bwana asifiwe sana. Na kama watu watakuwa na mioyo migumu, watakuwa wanaibisha, watakuwa kipitishana nini? Neno la Mungu. Kwanza roho ishe lakini sio shida. Kama ndio wenyewe, kwa nini unaombewa na pressure haiendi? Kwa matini. Kama ni neno la Mungu la kweli, kwa nini unaombewa na pressure haiendi? Bwana asifiwe sana. Unajua Mungu anatenda miujiza. Walikuwa wanasumbuliwa na mtu mwingine nini ya maji. Mimi nilienda mpaka huko Mbeloni. Nana bikamfende chika. Hani ngomu. Basi hii ikauke, hii ikuwe na maji. Ah, twende. Basi hiyo kazi ikaisha. No. Kusema neno na Mungu anafanya kazi. Kwa sababu Biblia inasema kwamba ninalituma neno na ninalifuatia na ninalitimiza. Kama linatumwa la uponyaji, basi linaenda linaponya. Kama ni la ukombozi, linaenda linakomboa. Kama ni la kufufua, linaenda linafufua. Hilo ni neno la Mungu. Haleluya. Wapendwa, injili bado iko. Saa hii ndio inaanza kwanza, saa hii ndio ina vandu vikema kweli. Maana mimi nawajua. Bwana asifiwe sana. Watapiga nduru. Maana wewe kuna nishana hapo bwana mkono. Hai, nataka unishike mkono. Bwana mkono. Boka kipofu. Bwana asifiwe sana. Wewe ni kipofu ushike mkono. Injili ile ya kweli lazima tuinene. Na kabonelwa loli dada utapona.
Haleluya. Ukiambiwa ukweli utapona ndugu. Watu hawataki ukweli. Kama hebu mwambie mtu ukweli, kwanza mtasumbua naye ai uchadiki ya narumi vile. Bwana siwe sana. Siku moja nilikuwa nafundisha kanisa. Dada mmoja anasumbuka, anasumbuka, anasumbuka. Kumbe hao kana mrundo kwa nguo. Kila mganga alikuwa anaenda kwa mganga anaenda na nguo tofauti. Kila sasa na alipoenda kwa mganga hizo nguo ziko na magadi ya mganga. Mata kasherete kwake mwenyewe kisho cha mganga. Chashikwa mafuta kambo. Lakini kama ngatumia hata mpaka oi nini alikuwa vita ukwala takaso. Bwana sio sana. Na mganga ni wale wale, mimi wanaeleza nyinyi ni wale wale. Beko anyoshwa mganga kwa kinga. Bekucha mzinyanya ya kuwachi wangu kuna kwa sekila tukukuria. Ulipewa kwa kunywa kitu na mkojo wako ndio sumu ya kumaliza kuku nyumbani. Sasa watu washikadini ng'ombe hapa, yeye enda shanyasi yao ngachi aenda. Sasa wana kama na kisho. Unajua watu wasipofundishwa injili ya kweli watakuwa nasumbuka. Kwa duka mkongo kumo. Beko aleteshe babeke ndio kuna mtu simtu kwa bonelo iriso. Na ama beko iriso. Mama jua siri ya kukaa katika Bwana. Haleluya. Jua siri ya kufanya nini? Ya kukaa katika Bwana. Ndio kuna msabi ungi ucha hata kama nasara na wanaambia watu, hebu shikana na hii madhabahu. Hakuna mchawi yeyote atakufanya. Peke pende nimia mwana no. Usho tukundo lala. Wala shikwa mkono che. Bwana siwe sana. Sisi hapana watu wa kuotwa na kidole hivi. Kama umesimama katika Injili, hebu jua siri ya kwenda mbinguni. Hakuna kitu kitaweza kukutatiza. Ama ndio tatiza.